Akilini mnanidhulumu mimi pesa zangu. Kama mnataka kunidhulumu.
Karibu mzee.
Ndio maana nikaja.
Nikupimie nini humu? Niambie mzee wangu.
Kama tulivyoongea tu kwamba nilikwambia unazime pesa, ila wewe baadaye ukaniambia nije dukani.
Okay.
Ndio kwamba ndio nimefuatilia yale maagano yetu, kwa hiyo ule mzigo kama upo basi nijalie.
Kwa umekuja kuchukua ile hela?
Ndio maana yake.
Basi sawa, ngoja mimi nikupe. Baki salama mke wangu. Ngoja mimi nikakusanye vitu vya dukani. Nikifika Goba nitakutaarifu.
Tena ukifika huko fanya hima utengeneze hiyo mic ya simu yako. Nimechoka kuwasiliana na wewe kutumia message. Na ndio maana wakati mwingine hata sikujibu.
Nimekuelewa mbona. Ila nikifika Goba pilika ni nyingi mpaka nasahau kwenda kwa mafundi simu.
Ndio nitakukumbusha. Na usisahau vitu nilivyokuagiza, maana we ni msaulifu mpaka basi.
Leo nitafanya jitihada wajaji. Sitosahau chochote mke wangu. Alafu kama nitapungukiwa na pesa nitakuagiza uende kwa mzee Mtepa na dai 700,000 alichokuagiza. Maana leo ndio siku ya aloniahidi atanipa hela yangu. Kama nitakuta vitu vimepanda bei, itabidi ukanitumie hela.
Sawa, haina shida. Sawa.
Nadhani mtoto anaendelea vizuri sana, ila kinachohitajika hapa ni mimi kukuga kinga wewe ili uweze kujifungua salama. Maana watu wa hapa kwetu mjini Chongo Wana vijicho sana, wana husda. Unaweza ukabeba mimba miezi 12 na usijifungue. Maana wao wanachokihitaji wewe ufe upoteze maisha. Kwao ni hayo amani na furaha.
Yaani mimi shemeji yangu nakushukuru mpaka basi. Maana bila wewe mimba yangu sasa hivi ishachoropoka muda mrefu.
Sasa shemeji, itabidi mimi nitoke niende nikakutafutie dawa za kinga ili niweze kukinga ukae salama mpaka siku.
Shemeji.
Ah, vipi shemeji? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Sema Yesu amenitumia message ameniambia nende kwa mzee Mtepa nikachukue hela.
Sasa lakini shemeji, mchana huu jua hili jamani, hali hiyo kweli?
Haina shida. Sema tu nilikuwa nataka nikwambie uniangalizie hapo mlango wangu na jikoni nimebandika maharage. Uangalie tu asiungue.
Ah, leo timu ya taifa iko uwanjani inacheza. Kwa mboga ya taifa leo. Haina shida shemeji.
Haya.
Ah.
Hodi. Hodi.
Karibu mama.
Asante.
Anakuona sasa mamangu unapendeza.
Amna kawaida.
Haya. Nipie kaifa mkadhaiso.
Baba, Isa ameenda Goba. Ameenda kununua vitu vya dukani. Kwa pesa amepelewa kidogo. Kwa ameniagiza kwamba anaomba ile pesa 700,000.
Na sawa mamangu, hiyo haina shida. Ila tu kwanza niingie ndani nikakupe ule mzigo.
Haya, haina shida.
Haya, asante. Nisikilizeni. Nataka mkamfuatilie mke wa Iso anaelekea kwake. Ana 700,000 nimempa muda si mrefu. Umenielewa? Mpoleni hizo pesa. Ikiwezekana afe yeye ama Iso. Hizo pesa zikipatikana tugawane. Umeelewa vizuri? Ila naomba sana kuwa makini. Kuweni makini kwenye kazi. Najua nyinyi ni kazi kazi wanangu. Sawa?
Haina shida mzee Mtepa, na hakika kazi yako itaenda vyema.
Nashukuru kwa hilo. Liana, kuwa makini sana. Sawa? Sawa.
Vipi shemeji, umefanikiwa?
Nimefanikiwa, sema ameniambia nitume katika namba ngeni.
Namba ngeni?
Ameniambia atanitumia namba ili niende kwa Ibra.
Vipi hiyo namba ameshakutumia?
Bado ndo nasubiria.
Naweza kutumia haraka maana achelewi Ibra mwenyewe kusikia mara kafunga, mara muamala umeisha, mara de internet leo inasumbua. So amjua tena maana hapa kwetu ni yeye tu. Sawa. Basi shemeji, mimi ningekuwa naweza hayo masuala ya miamala hayo, mimi ningekusaidia, lakini mimi mama ya miamala na mimi wapi na wapi.
Usijali. Japokuwa leo nitachokaje? Yaani nitalala kama mbwa koko alopata kipigo chenye akili zake.
Shemeji, uliniachia jukumu la kuchezesha timu ya taifa na kurudisha jukumu kwako.
Usijali. Ibra.
Ah, nimeibona.
Sasa hivi kuna hela hapo naomba unitumie kidogo.
Mambo yanaendaje? Eti. Kama manager sasa hivi. Na 700,000 eh? Okay. Akaunti yangu na 300,000.
Utanisaidiaje sasa? Maana nimechoka tayari. Yaani nimeshuka kidogo.
Ah, ngoja nimpigie bosi. Nione aniongezee shilingi ngapi hapa.
Haya, niko hapa nasubiri.
Sawa sawa. Ndio ndio. Kwenye akaunti na 300,000, naomba niongezee kama 500,000. Ndio. Sawa bosi, asante sana. Asante. Ah, ameshatuma? Namba. Namba.
Namba?
Ndio.
Haya. 07 17 40 13 33.
07 17 33.
Swadakta ndiye.
Okay. Ah.
Hilo aliniingia akilini. Mnapigwa na mtoto wa kike au mmepanga mnizulumu pesa zangu?
Hapana, naomba unielewe na utuelewe mzee wangu. Sisi hapa tulipo hatujui chochote, tulishambuliwa tu kwa nyuma.
Hizo ni tabia za watoto wa kike. Hivi hamuoni aibu wala amtii akilini? Mnanizulumu mimi pesa zangu. Sikilizeni, kama mmepanga kunizulumu, sizulumiwi. Nataka mnipeleke huko mlikochukua hizo pesa kwa Mboni.
Sikiliza mzee, huyo jamaa alitokea kwa nyuma, hatujafanikiwa hata kuiona sura yake, alituzidi maarifa kidogo.
Ama kweli nyinyi ni mapunga. Inawezekanaje mnanizulumu mimi pesa zangu? Sikilizeni, nitakutoeni damu sasa hivi, wajinga nyinyi. Sasa nakuheshimuni, nahitaji pesa zangu. Mimi ni baharia, sizulumiwi. Pumbavu nyinyi.
Baba, acha ukorofi. Wazee waliofikia umri kama kwako, sasa hivi wanafanya toba tu yani. Umri umekwenda. Mshana, eti wazee, nendeni.
Songolo, kwenye kitanda changu. Unasubutuje kulala na huyu malaya wako kwenye godoro langu? We kahaba, nitakuonyesha.
Sasa hivi usiku kwani unatembea peke yako eh? Ukiwa na hali kama hiyo utakiwa utembee usiku hmm? Na kwa nini unalia? Hebu tizama kwanza hali yako. Hebu nyamaza kwanza. Hebu niambie unalia nini? Nyamaza basi, niambie unacholia, unalia nini?
Mama,
Hebu nyamaza basi, nyamaza. Nyamaza basi niambie. Usilia. Hebu kwanza tizama na hii hali yako uliokuwa nayo kwanza.
Mama, Yesu ametoka tangu asubuhi. Sasa hivi hajarudi na sio kawaida yake. Nimejaribu kumpigia simu hapatikani. Nimejaribu kumtumia message pia hajajibu.
Sasa na kwa nini akuzimie simu? Tabia hii kaianza lini? Mbona siku hizi ana tabia mbaya kama hii? Lakini tusilaumu sana, inawezekana ana matatizo. Hmm? Basi nyamaza, hutakiwi kulia. Ngoja nikabadilishe nguo nikalale kwako ili kesho niende polisi, sawa? Nyamaza mama. Ah, twende ndani.
Naona unapika.
Ah, si unajua mama, si wengine tumezaliwa mama.
Kwa hiyo unapika vifua wazi.
Ah, mama tumezaliwa, sio operation mama, sie eh? Lazima uonyeshe mwili kidogo.
Habari yako Mbondo?
Salama afande, karibu.
Asante. Mbondo, na maswali mawili kama sio matatu nilikuwa nataka nikuulize ili uweze kunirahisishia kazi yangu ya upelelezi.
Sawa, niulize.
Tofauti na biashara alikuwa anafanya Iso ya duka, kuna biashara nyingine alikuwa anafanya?
Hakuna kazi nyingine zaidi ya hiyo.
Kulikuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anamdai au alikuwa na uhasama na mtu yeyote hapa kijijini?
Iso alikuwa mpole sana, na tangu mboni za macho yangu kumuona sijawahi kusikia tofauti yoyote kwake, kama kudaiwa au kugombana na mtu.
Katika uchunguzi wangu, mara ya mwisho alikutumia message kuhusu muamala wa pesa 700,000 na alikutumia namba ya huyo mtu ambaye utamtumia hiyo pesa. Na katika research yangu huyo jamaa anaitwa Songolo Ali, na baada ya hapo hajapatikana tena, na nimejaribu kumpigia mimi pia hapatikani.
Yaani hata mimi mwenyewe tangu nimtumie ile pesa sijawahi kumpata hewani.
Nimeongea na watu wa TEHAMA, nashirikiana nao kwa hili swala. Kitu chochote ambacho kitatokea, aidha atawasha simu yake, basi ripoti yote itawafikia na mimi pia nitaipata. Kikubwa ni ushirikiano. Nilikuwa naomba kitu kimoja, uweze kunipatia simu yako nione.
Simu yangu tena ina tatizo gani?
Kwamba kwa nia mbaya, hili ni swala la kiintelijensia, ni kwa ajili ya kukusaidia wewe na sio kitu kingine.
Kwa hiyo unahisi labda nitakuwa nimeshiriki katika mauaji ya mume wangu, sio?
Hapana Mboni, simu yako itanisaidia kujua simu zinazoingia na kutoka na kujua kitu gani kinaendelea ili kuweza kurahisisha hii kesi.
Ngoja mimi nikuache.
Ah, mama, ndo nimepalia. Eh?
Ah, umechelewa. Mimi naona una sweat tu hapa.
Hatari. Kitu cha kuhesabu mchere mchere.
Haya.
Mama, mpaka nianze mboga. Mpaka mama, njoo bwana tule.
Haya.
Unahisi atatusaidia kweli? Sasa ile kisimu chenyewe ndo kakipiga kile. Shemeji, ukifanya hivyo utakuwa unakufuru Mungu na unatukosea hata sisi wana ndugu, kwa sababu kufa kwa ndugu yetu sio tena kumekufanya wewe uwe mpweke. Unatoka kule unakuja huku kujificha peke yako, unaweza ukachukua maamuzi ambayo sio mazuri. Alafu kumbuka shemeji, wewe una kiumbe unakitengenezea katika mazingira gani? Kila siku unalia, unakosea shemeji. Kumbuka hata vitabu vya dini vinatuambia, na baadhi ya viongozi wa dini wanasema kifo ni mlango, kila mmoja atapita pale, hakuna mtu akukwepa. Leo shemeji, unakuwa unalia, una uchungu. Sisi kinachohitajika ni kumwombea yeye dua na kumfanyia ibada nyingi, kwa sababu yeye ametangulia. Kama yuko sehemu mbaya, basi Mungu amtoe amweke katika sehemu nzuri. Lakini kama yuko sehemu nzuri, basi Mungu ampandishe daraja zaidi kwa sehemu nzuri zaidi, ampunguzie na adhabu hizo za kaburi. Lakini unapokuwa unalia shemeji, unatukosea, unatukosea kabisa shemeji. Mungu ametoa na Mungu ametoa.
Unajua sio rahisi kama unavyofikiria. Unajua tulikuwa tukiwa na furaha na mume wangu tunakuja mahali hapa. Nimekumbuka sana mume wangu.
Ni kweli shemeji, hata watu walikuwa wanasema, wazee wa zamani, siku ile ya kifo mtu alii, ila ana uchungu kwa sababu amempoteza mtu. Lakini leo shemeji, ndo nakuona kwamba una uchungu na kulia. Leo ndo una msiba shemeji yangu. Lakini wazee hawa zamani wanasema kwamba hakuna vifo vigumu duniani kama vifo vya dizaini tatu. Kifo cha kwanza ni cha baba au mama. Kifo cha pili kufiwa na mtoto. Kifo cha tatu ni kufiwa na mume au mke. Ni vifo vigumu sana kuvivumilia. Na wewe shemeji yangu upo katika mtihani huo mzito wa kufiwa na mume. Ni kweli leo hii ukikuwa unakula naye, unalala naye, unafanya naye karibia kila kitu, lakini ukiangalia leo kitanda, ukigusa kitandani hayupo. Kitanda kimekuwa kikubwa shemeji yangu. Leo ndio una msiba. Siwezi kukasirikia maumivu na uchungu unaojua wewe shemeji. Pole sana shemeji yangu. Tumwachie Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Kati.
Mama, Yesu alikuwa na ugomvi na mtu yeyote hapa kijijini?
Hapana, Isu alikuwa hana ugomvi na mtu yoyote. Sio kwa nini wamemuulia mwanangu. Nimeumbuka mimi afande. Mwanangu alikuwa ni kipenzi wa kila mtu.
Sana mama.
Asante.
Mara ya mwisho kabla ya Iso kufikwa na umauti, kuna mtu yeyote alikuwa anamdai hapa kijijini au kuna sehemu yeyote yeye alikuwa anadaiwa?
Mke wake aliniambia kwamba mumewe alikuwa anamdai mzee Mtepa.
Pole sana mama.
Asante.
Nashukuru pia kwa ushirikiano wako. Naomba nikuache mama.
Karibu.
Haya.
Kifo cha Iso imeukonga sana moyo wangu. Hata mashauzi ya mkewe yamekwisha kabisa.
Lakini sisi
Funga zipu. Shikamoo baba. Samahani baba. Maswali naomba nikuulize. Ulimkopa pesa Iso?
Iso ni kijana wangu, na ni kweli kwamba nilimwazima pesa zipatazo shilingi 700,000. Iso hata kama itakuwa usiku wa manane, lakini nishamalizana na mkewe.
Kwa hiyo Iso ni pigo sana hapa kijijini.
Usiseme afande, mioyo yetu inavuja damu hapa kijijini.
Nashukuru. Lakini pole sana baba. Ngoja nikuache.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Mwenyekiti,
Eh.
nakuona katika majukumu yako.
Ah, sasa najitahidi kwa kweli na tunapigana kwa kweli, lazima tuhakikishe kijiji chetu kinakaa smart. Ndio.
Ni kweli, unajua mkipambana na katika kuwajibika na ukatambua nafasi yako ni vizuri zaidi.
Ndio. Ah, lakini pamoja na hayo pia mimi nastaajabu sana kwa kazi zako unavyofanya. Na ukiwa kama mwanamke, sasa unafanya vitu vizuri sana. Na sasa hongera mno. Unastahili hongera nyingi. Ndio.
Asante, lakini ni wajibu wangu kutimiza, kwa sababu nilichagua mwenyewe na ni lazima nitekeleze, maana ni kidoji tu nitakosa mpunga wa kula, watoto watakosa chakula, si unajua?
Ah, okay. Safi sana. Okay. Ah, sasa sawa kabisa. Safi sana. Hongera.
Ujumbe ulioingia hapa ni wa yule jamaa aliyetumiwa pesa na mke wa Iso.
Ah, ile jamaa hiyo pesa nilituma mimi. Alo ofisi nilituma mimi. Na mpaka leo jina yake bado nalikumbuka. Anaitwa Songolo Ali. Ndio.
Hii namba kwa sasa ipo hewani. Ni lazima nitumie uzoefu wangu na jinsia yangu ya kike ili niweze kumnasa. Maana yeye ndio kiini cha kesi ya mauaji ya Iso. Nilikuwa naomba uniandalie mgambo wako wanisaidie kwa namna moja ama nyingine. Na hili litakuwa limeisha kabisa, mwenyekiti.
Ah, hilo limeisha. Swala mgambo swazi, hilo limeisha. Mimi nitakuandalia muda wote unaotaka nitakuletea. Na hilo lazima tulikomeshe kwa kweli. Ndio.
Nashukuru.
Asante sana. Asante sana. Asante. Basi mimi niende. Ndio.
Shoga, nilikwambia wanaume bodaboda hawawezi tena. Wanaume bodaboda ni viparuparu tu sana, wasione shimo anataka kuingia. Songolo atakuua Janeti. Hebu mpigie huyo demu wake simu, weka road speaker tumsikie.
Jamani baby, mbona umenizimia simu muda wote huo? Unanitesa mwenzio. Unajua wewe ndio kila kitu kwangu. Nakupenda sana.
Nyo malaya mkubwa wewe, mwanamke fisadi wa mapenzi, mchezea hisia za watu wewe. Wewe wako kumshikia Songolo masikio.
Ah, mume akiwa kwako, akishatoka sio wa kwako tena. Kwangu ndo kashafika Kigoma mwisho wa reli. Ukitaka mfunge mmeo kamba miguuni, ila kwangu anapata miguno kama yote. Oh.
Sikiliza nikwambie wewe kinuka mkojo. Songolo ni mume wangu, kaa naye mbali, malaya mkubwa wewe. Kwanza uko wapi? Unaishi wapi? Njoo tuonane kama wewe mwanamke kweli. Malaya wewe. Wewe si mwanamke malaya mzoefu. Njoo tuonane sasa.
Yuko hapa hapa Goba. Njoo tuonane hapa kwa Mwakajila. Hapo ndipo zitajulikanika mbivu na mbichi ni zipi na mke halali ni yupi.
Jane, tulizana tena, tulizana tu sana shoga yangu. Kwa hili jambo mwenyewe nalivalia njuga hapo kwa Mwakajila, hata sio mbali. Twende.
Uko wapi wewe pako ya kijani? Mimi nishafika hapa Goba.
Mke mwenzangu, tuliza mshono, acha kubwaya bwaya.
Hey! Halo!
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Simu uliyotumia imetumika kwa wizi wa mtandaoni.
Sikiliza afande, laini ninayotumia sio ya kwangu, ni ya mme wangu. Wivu tu wa mapenzi umeniponza afande.
Huyo mmeo yuko wapi?
Amepata kichwa, ameelekea Goba.
Okay, sawa. Nataka tuelekee mpaka huko Goba, ndipo nitakuachia nitakapomkamata. Vipi na wewe uko na huyu mtuhumiwa?
Nani mimi? Aka, wala simfahamu muda afande.
Shemeji, mimi nashukuru sana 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 tena sana, zaidi ya sana. Light kama kungelikuwa kuna neno la kusema shukurani zaidi ya kusema neno asante, basi ningelitumia. Kwa maana shemeji, nimelipokea vizuri, nimeishi vizuri kama niko nyumbani. Lakini leo sina budi shemeji kukuaga na kukuambia kwamba na mimi nahitaji nirudi nyumbani kwetu, kijijini kwetu, niende nikatafute maisha ya kwangu mimi kama mimi.
Sawa shemeji yangu, lakini nitakukumbuka sana. Sasa naona mambo yote yananigeukia mimi. Ukienda huko usinisahau. Siku moja moja uje kunitupia macho. Si unajua tena.
Kwa shemeji nataka nikutupie macho kwa miguuni. Ah, mimi utanipa fimbo nitembelee.
Hamna bwana. Wewe unakuja kunitembelea.
Eh. Ah, sawa, nitakuwa nakuja kuangalia shemeji yangu na usijali, na hata kama nitashindwa kuja kufika hapa, simu zipo, tutakuwa tunawasiliana. Ah, lakini pia naomba sana nenda kaniombee msamaha kwa Iso, na pia uniagie kwa sababu sidhani kama nitapata wakati ya kufika huko.
Sawa, si unajua tumeishi kwa wema sana.
Ni kweli. Ndio shemeji, huu ndio binadamu. Tunataka tuishi vizuri sisi kama watoto wa baba moja mama moja. Ah, wengi katika dunia hii wamefanya roho mbaya alafu hawapo tena. Basi ndio hivyo shemeji, nashukuru.
Haya shemeji yangu.
Ah, shemeji, jua limetoka.
Odi.
Karibu mama.
Asante.
Anakuona sasa mamangu unapendeza.
Amna kawaida.
Haya. Nikie kaifa mkadhaisha.
Baba, Isa ameenda Goba, ameenda kununua vitu vya dukani. Kwa pesa amepelewa kidogo. Kwa hiyo ameniagiza kwamba anaomba ile pesa 700,000.
Na sawa mamangu, hiyo haina shida. Ila tu kwanza niingie ndani nikakupe ule mzigo.
Haya, haina shida.
Haya, asante.
Kwema anapotoka kweli?
Si kweli.
Mama anaumwa?
Hapana, mama haumwi. Isipokuwa pale nilipokuwa nakaa nafanya kazi zangu za kiuganga, kuna mtoto alikuja tukamweka tego. Kwa bahati mbaya yule mtoto amefariki. Wenye mji pale wote, watu wa mtaa ule wote hawataki hata kuniona wala kunisikia. Wamenifukuza. Nikasema niende nyumbani kwa mama. Mama kumbe naye taarifa zimemfikia, naye hataki hata kunipokea, amenifukuza pia. Nikasema nirudi zangu huku mjini Chongo, nije kijijini kuanza tena maisha upya. Zaidi ya hivi vifaa vyangu tu vya uganga. Nikaenda kwa mama, kumbe mama naye taarifa zimemfikia, hataki hata kuniona, naye pia amenifukuza. Kasema bora nirudi tu huku kijijini nije kuanza tena moja. Ndio nikakimbilia huku Mgeni Chongo.
Sawa. Sio na wasiwasi, karibu ndani.
Hebu niazime simu yako mara moja nipigie Fali. Maana simu yangu inasumbua sana kwenye upande wa mic.
Halo Falo. Hiso hapa. Hebu nifafanulie ujumbe wako, maana umenishtua sana. Safari yangu ina hatari kivipi? Sasa wewe inabidi tuachane hapa. Kuna mahali naelekea mara moja. Shika naye. Utakuta nyumbani.
Sasa mwanangu, fresh. Vipi kuhusu ile hela alikutumia?
Fresh. Ya. Walinitumia 700,000. Na ile laini tayari imeshaifanyia manuva.
Ah, sasa sikia nikwambie. Sasa katika ule mchongo wa 700,000 chukua laki hizo tatu. Alafu zile 400,000 ziache. Ili ufanye kwanza masuala yako, alafu kuhusu ile hela ilikuwa katika ile kibegi ikaushie kwanza. Mimi nikija nini tutakuja kufanyia mchanganuo baadaye. Vizuri mwanangu.
Haina noma hiyo.
Safi sana Shemfalu. Leo tutasafisha matumbo, maana sio kwa misumari ile tulokula jana. Yaani nakwambia tutachamba matumbo leo, kuku lazima zihusike.
Hilo ndo tatizo la kabila lako Jane. Yaani nyinyi ni marimbukeni kabisa. Nyinyi ndo wale mnaomtunza mtu friji afu wenyewe mnakunywa maji kwenye ndoo. Hivi vingine mnajitafutia sifa tu. Alafu kingine mnapenda sana maisha kujionyesha.
Nikwambie kitu mwanangu, kwa hili lazima tushereheke. Kushereheka lazima. Basi fresh mwanangu.
Basi haina noma.
Baridi.
Twende ndani na ukaribu.
Lazima leo kuku wahusike leo.
Unini twende ukaribu wewe.
Hala. Goba.
Kifo cha Iso,
After shot, twende. Weka vizuri maneno hapo, stand by, action.
kifo cha Iso imeukonga sana moyo wangu. Hata mashawishi ya mkewe yamekwisha kabisa.
Mashauzi, twende after shot, stand by.
Hata
Mashauzi au nini?
Mashauzi.
mashauzi,
Twende after shot, stand by, action.
hata mashauzi ya mkewe yamekwisha kabisa.
Rudia tena, kunywa, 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 afu uende huko. Kunywa fast.
Inuka hapo. Kaa hapo.
Inuka.
Twende. Action.
Asante sana.
Kama vipi nenda nayo?
Kimbilia, kimbilia.
Nyo mwanamke malaya wewe.
After shot, after shot.
Kaa kichizi toka hapo.
Mwanamke malaya, after shot, stand by, action.
Mwanamke malaya wewe. Mwanamke mchezea
After shot.
Mwanamke fisadi mcheza.
Naanza mwanzo.
Ah, twende action.
Nyo mwanamke malaya wewe. Sorry nimekosea, hii sio yenyewe.
Ah, twende after shot, stand by ya saba hiyo action.
Hiyo simu inaita kweli hiyo simu.
Nyo malaya mkubwa wewe, mwanamke fisadi wa mapenzi, mchezea hisia za watu wewe.
Njoo tuonane.
Kumwakajila.
Njoo tuonane, niko hapa hapa kwa Mwakajila, niko hapa hapa Goba kwa Mwakajila.
Njoo tuonane.
Stand by after shot, njoo tuonane action.
Niko hapa hapa Goba. Njoo tuonane hapa kwa Mwakagila.
Mwakajila. Twende after shot, stand by action.
Nipo hapa hapa Goba. Njoo tuonane hapa kwa Mwakagila.
Mwakajila, jila.
Mwakajira.
After shot, stand by action.
Niko hapa hapa Goba. Njoo tuonane hapa kwa Mwakajira.